Mchezo wa hatua ya kwanza maduru la kwanza ya robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-24, mwenyeji klabu ya Yanga waite wananchi 0, wageni Mamelodi Sundowns waite Masandawana 0. Aliye mbele yangu ni mwenezi Jimmy Kindoki anakwenda kutupa tathmini fupi kwenye picha ya uongozi na picha ya upande wa kishabiki, namna ambavyo ameona mchezo, lakini nini ambacho anakitegemea safari ya kuelekea Afrika Kusini. Jimmy Kindoki, kwanza hongera na pole, zote zinakaa sehemu moja, maana Yanga hajashinda wala hajafungwa. Nini ambacho umekiona kwenye mchezo leo kwa dakika 90?
Mechi ilikuwa ni ya kikubwa, mechi ya kiume, watu wameonyeshana ufundi. Ilikuwa ni mechi ambayo ufundi zaidi wa walimu ndio ulikuwa umetawala kwa kiasi kikubwa, na namna ambavyo Mamelodi wamecheza, kama wangeamua kufunguka kama ambavyo tulikuwa tunategemea, basi tungeweza kuwafunga goli nyingi, lakini wenyewe wamecheza kwa kuiheshimu Yanga, wamecheza kwa standard kubwa, wachezaji walikuwa na nidhamu uwanjani, lakini pia hata system yetu tumecheza kwa nidhamu kubwa sana. Tumekwepa mitego yote ya Mamelodi, mwisho wa siku tumepata hiyo suluhu. Kwa hiyo sisi tunasema mechi yetu sisi ipo kule kwa Madiba. Yawezekana Mamelodi hapa ndo alikuwa nyumbani. Sisi tutakapoenda kwa Madiba ndo tutakuwa nyumbani sasa. Tutakwenda kuwashughulikia, tutakwenda kujilipua kule.
Kwa Yanga anakwenda kujilipua Afrika Kusini.
Tunakwenda kujilipua kule. Tunaamini kabisa wao watakapokuwa kule watacheza kwa tahadhari, kwa sababu kwanza kwenye makaratasi ukiitazama Yanga ambavyo imeicheza hii mechi, si ndio? Kwenye makaratasi ni kwamba kama sisi tayari tuna advantage ya kwenda nusu finali, sababu tunakwenda kwenye ardhi ya Madiba tukiwa na advantage ya kutofungwa tukiwa nyumbani. Kwa hiyo maana yake Mamelodi atacheza kwa pressure, atacheza kwa pressure kwa maana ya kumzuia kwanza Yanga asipate goli, lakini pia anatakiwa acheze ahakikishe na yeye anapata goli. Kwa hiyo atakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Wakati huo sisi tunaenda kule tukiwa hatuna cha kupoteza na kwenda kujilipua, ndo mechi ya mwisho. Do or die, ama zao au ama zetu. Si umenielewa? Ndio maana tukaja na slogan nyumbani kwao kama kwetu. Kwa hiyo huko tukienda tunakwenda kuimaliza hii mechi. Yaani mimi naamini Mwenyezi Mungu ameamua msimu Yanga aende nusu finali. Ndio maana tumpata hayo matokeo.
Huu ni mpango wa Mungu kabisa.
Yes, lazima akupitishe kwenye njia ngumu ili uweze kuja kupata mafanikio. Ili wengine wanaokutazama wasije wakajua wakaamini kwamba mafanikio ni kazi rahisi. Ni kwamba ukitaka kufanikiwa lazima upite njia ngumu na upite njia ya peke yako. Sio kama ambavyo wengine wamepita. Kuna watu wamepita miaka 4 njia moja, kila wakifika wanafeli, kila wakifika wanafeli. Sisi tumepita njia yetu. Ndio maana unaona mechi ya leo mashabiki wamepata fursa ya kuja kuitazama, wengine wakiwa wamekuja wameingia bure. Kwa sababu hiyo ni njia tulioamua sisi kuitumia. Si umeelewa? Hatukuangalia zaidi kwenye viingilio. Naam.
Kuna wachezaji baadhi ambao wamekosekana kwenye mchezo wa leo ambao mara kadha wa kadha wamekuwa ni kama uti wa mgongo wa kikosi cha Gamondi. Pacome Zouzoua hajaonekana, Dr. Khalid Aucho yao yao, lakini pia tumemjua Zawadi Mauya pia yuko kwenye majeraha. Nataka uniambie kama ingekuwa busta imekamilika tungeona kitu tofauti hapa.
Of course lazima kungekuwa kuna kitu kimebadilika, kwa sababu kuna wakati mechi hii ilivyochezwa, kwa sababu ina hadhi kubwa, ina quality kubwa, vimecheza vilabu viwili ambavyo kwa ubora vinafanana kwa sasa hivi, ndio vilabu bora Afrika, Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kuna wakati walimu walikuwa wanatumia mbinu zao, lakini kuna wakati mchezaji mmoja mmoja alikuwa anahitajika amalize mechi. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya Pacome, nafasi ya Kouassi kwa maana ya ku speed up kule pembeni, sawa bwana. Lakini Pacome kwenye kuulainisha ule mpira na kutengeneza assist nyingi pale mbele. Kwa hiyo manake kama wangekuwepo, naamini kabisa kuna baadhi ya nafasi ambazo tulikosa zingeweza kubadilika kwa magoli.
Wewe ni kocha, ukiacha ni mwenezi, ukiacha ni mwandishi wa habari, mbobezi, ukiacha vitu vingi sana. Wewe ni kocha. Kwa namna ulivyomuona leo Gerard Mkude kwenye kikosi cha kwanza, ilikuwa inatoa ujumbe gani kwenye ufundi kwa mechi ya leo?
Mkude alikuwa anacheza kulingana na maelekezo aliyopewa, kwa sababu unapocheza namba 6 kuna namba 6 za aina nyingi sana, lakini yeye aliamua kucheza holding. Hakutaka kuwa na mambo mengi, anakwenda anakaba au anazuia au anaharibu, anatoa pasi, basi anakwenda kwenye nafasi. Ndio kazi ambayo alipewa siku ya leo, kuharibu mbinu zote na mipango yote ya nani, ya Mamelodi, na hilo amefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo kwangu mimi Mkude hajawahi kuni disappoint. Sio, umeelewa?
Maana Mkude hajawahi kukuangusha hata mara moja tangu na leo pia hajakuangusha alivyocheza.
Hajawahi kuniangusha Mkude, na hata leo amecheza kulingana na maelekezo ya mwalimu. Katika eneo ambalo Mamelodi walikuwa bora, basi ni eneo la katikati, si umeelewa? Lakini angalia namna ambavyo tuliwabana wakaanza kutumia maeneo ya pembeni, si umeelewa? Lakini pia Mamelodi hawa wana mtego wao walikuwa wameutega, sisi tukaungamua mapema. Kama ingekuwa ni Mamelodi anacheza na timu nyingine yote kutoka hapa Tanzania, hapa saizi mngeshuhudia mnara umesimama. Lakini kwa uzoefu, ubora wa wachezaji wetu na mbinu za mwalimu, aliweza kung'amua mitego yote ya Mamelodi. Kama ulikuwa unatazama mpira vizuri, unaona wakati mpira wakiwa wanaanzisha mashambulizi, walikuwa wana papara ya kupiga high balls, wanaanza pembeni ili nyinyi mstretch, wanaitaka Yanga stretch, yani watu waanze kuvutika kwenda kukaba kule kwa golikipa. Golikipa atapiga tena pembeni, yule wa pembeni naye fullback atarudisha kwa golikipa. Lengo nyinyi mwanze kusogea, lakini unaona kina Mzize walikuwa hawataki kwenda sababu walijua ule ni mtego. Kwa hiyo unapocheza na timu vilabu vikubwa kama hivi, lazima uweze kusoma hizo mbinu na ujue na kusema. Tungeenda vile au wangekuja wao wengine wale wajifanya wao watu kushambulia kila wakati. Hapa saizi mngeona mnara umesoma. Kwa hiyo sisi tumecheza kwa akili sana.
Shambulia akina nani au James?
Tumecheza kwa, nakwambia ni hii mechi iliyochezwa leo, Afrika wametafsiri kama finali na hawajaenjoy, wanataka waone part 2 kama filamu, basi wanataka kuona series ya inaendelea, wanataka kuona season 2 episode namba 2 itakuwaje.
Akina nani? Sio kama mlikuwa mnataka dakika ziishe kwenye mchezo wa leo.
Nani? Wewe ndo unasema hivyo. Mamelodi mpaka dakika hiyo wana kikao ndani, hawajatoka. Hawajaamini kitu ambacho wamekutana nacho. Wachambuzi wote walimaliza maneno. Ah, leo kiko wapi? Si umenielewa? Iko hivi. Hao Mamelodi ukiwafuatilia rekodi zao na mechi walivyoicheza leo ni vitu viwili tofauti. Wamesononeka na wameumia sana kwa sababu wao waliamini watakuja kupata matokeo hapa. Si umenielewa? Lakini wamekuja kuwa surprised. Tena wamekuwa surprised wakati huo sisi Yanga tuna majeruhi nje, wataenda kukutana nao Afrika Kusini. Kwa hiyo kama ni kitabu hiki tulichoonyesha leo, kuna kitu tumewaficha. Yaani hatujamaliza ule mpira wetu. Mpira wetu atakwenda kuona Afrika ya Kusini. Si mmenielewa? Naam.
Kuna kitu nataka utusaidie kiufundi tena. Mimi nilikuwa naitazama mechi vizuri sana pale uwanjani. Yanga alipata nafasi kama mbili ambayo kuna Clement Mzize yeye na Golie, lakini pia mtu kama Musonda naye alipata nafasi namna hiyo. Ile kwenye afya ya mchezo timu zetu zinapata shida sana kufunga magoli kwenye hatua hii ngumu. Unafikiri shida ilikuwa nini kwa Mzize kichwani na Musonda?
Nyakati ambazo Mzize na Musonda wamepata ile mipira ni nyakati za pressure sana. Ni wakati ambao kila mchezaji yuko very attentive. Umeelewa? Yaani anaamini boko langu moja ndio litapelekea gharama, ana maumivu kwa mashabiki. Kwa hiyo maana yake hata zile backline za Mamelodi walikuwa makini sana. Lakini Mzize na yeye pamoja na Musonda walikuwa na high pressure wa kila ambapo wakisogelea lango, kwa sababu waliona kwamba walipata taswira ya ukubwa wa hii mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni mechi yetu ya kuendelea sasa kuanza kuzoea mikiki mikiki, kwa sababu zipo mechi ambazo tumecheza zina level yake ya ubora, lakini hii level yake ndio quality ya finali. Yaani kama ingetokea Yanga imeingia finali na Mamelodi, mechi ndiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naamini mechi inayofuata Mzize, Musonda na wengine hawatokuwa na pressure wanapokuwa kwenye box. Watatulia na watafanya maamuzi ya haraka. Si umenielewa? Yes.
Bwana mwenye siku yake Mudathir Yahya basi leo amecheza na Jonas Mkude. Naamini Mkude na Muda hawana dakika hata 200 za kucheza pamoja kwenye kikosi cha kwanza. Au sio? Nataka kuniambia ulivyomtazama mwenye siku yake leo, simu zimepigwa?
Leo alikuwa na kazi moja tu. Ndio maana nakwambia leo tumeweka viungo wawili pale kwa ajili ya kuzuia mianya yote ya Mamelodi. Si umenielewa? Ehe. Hapana. Umeona? Kuzuia mianya ya Mamelodi. Na ukitaka kuchunguza hilo, watu wameenjoy. Watu wameenjoy. Kuna mtu anipigia yuko wapi? Umeona? Watu wamefanyaje? Wameenjoy. Unaona mashabiki wanaruka, wanacheza, ni kwa sababu wanaamini timu yao ilikuwa bora kila eneo. Lakini hayo maeneo ya katikati uliyosema waliwekwa wale kwa sababu yaani ukimwona Mkude ana uwezo wa kukaba moja kwa moja kuanzia mechi inaanza mpaka mwisho. Lakini ukimtazama Mudathir ana uwezo wa box to box. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake kulikuwa kuna version mbili pale katikati. Lengo ni nini? Mamelodi wana viungo wengi wazuri.
Kwa lazima tuweke na sisi kachumbali zetu za watu ambao wataweza kufanyaje kuwazuia. Yaani isingekuwa kuweka viungo hao pale katikati, mnara ungesoma.
Nataka nikuulize swali mchanyato kidogo. Nimeiona Simba jana anakufa 1-0 hapa, nimeiona Yanga leo waondoka 0-0. Nataka uniambie unaziona Yanga na Simba nusu finali ama uwaoni wote ama unamuona mmoja? Nani? Kwa nini?
Simba wao washachukua viingilio. Hiyo ndio nusu finali yao, wao washaipata. Sisi tutaendelea na tulijua kwamba kutakuwa na nusu finali inakuja. Ndio maana tulikuwa na haraka na viingilio. Wao washachukua viingilio. Tena mimi ni washauri tu, kama wangekuwa wastaarabu wangerudisha viingilio vya mashabiki wao, sababu mpira ni starehe, si ndio? Mtu anapotoa hela yake anakuja kufanyaje? Kustarehe. Sasa haiwezekani mtu katoa hela alafu anarudi tena nyumbani analia na maumivu. Maanake wewe unatakiwa kama una busara, unatakiwa walau unampunguzia maumivu na mrudishie hela, kwa sababu kiuhalisia ni kweli waliingia na viingilio lakini hawakuburudika. Si umenielewa? Kwa hiyo kama wangekuwa kidogo wako fair, wawarudishie viingilio mashabiki wao, kwa sababu wamewaumiza, wawarudishie.
Bwana, mimi nashukuru.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.